Zikiwa zimekwisha kututoka dakika 4 tangu ilipotimia 3 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Charles Elisante na kukaribisha sana katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho huwa kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia pale 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi. Moja ya vipengele ambavyo tutakuwa navyo kwa siku hii hapa leo, tutakuwa na kipengele cha matukio ya watoto, tutakuwa na majadiliano. Lakini pia kwa kuanza na kama ilivyo kawaida ya Sayari ya Watoto, tutaanza na kipengele kizuri kabisa cha matukio ya watoto.
Wakati serikali ya awamu ya tano ikielekezea nguvu kusambaza pesa za awamu bila malipo katika shule zote hapa nchini, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari hasa wasichana wanakwenda kinyume na maadili ya shule na kujikuta wanakatisha masomo kwa kubeba mimba. Unaendelea kusikiliza matukio ya watoto wiki hii, na sasa ni wasaa wa matukio ya watoto kimataifa. Familia moja katika jimbo la Washington nchini Marekani inalaumiwa kwa kuwadunga watoto wadogo sindano zenye madawa ya kulevya ya heroin ili kuwafanya walale. Polisi wanasema kuwa Ashley Hoot na McRae Liboy McCraver walipatikana wakiishi na watoto watatu wenye umri wa miaka 6, 4 na wengine miwili, ambapo pia zilikuwepo sindano za madawa ya heroin. Pia Hoot alifikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ambapo anakabiliwa na kesi ya kuhatarisha maisha ya watoto. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Idi Hussein kwa habari za michezo na burudani.
Na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa pili wa ligi ya kikapu kwa vijana itakayofanyika kwenye kituo cha Jakaya Mrisho Kikwete. Naye mratibu wa mashindano hayo ya NBA Junior Zakayo Edward amesema kuwa ligi hiyo itashirikisha watoto wa kike na wa kiume wenye umri wa miaka 12 mpaka 14 na itashirikisha shule za msingi nchini 30. Hata hivyo, ligi hiyo itaanza leo Novemba 5 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kwa habari hii ya michezo ndio tafikia tamati wa kipengele kizima cha matukio wiki hii yaliyoletwa kwenu nami Idi Hussein pamoja naye Bahati Rajabu. Shukrani sana na endelea kusikiliza Sayari ya Watoto ya Metro FM.
Asante sana Bahati kwa habari za kitaifa na kimataifa, lakini pia Idi Hussein kwa habari za michezo na burudani. Lakini unayo nafasi nzuri kabisa ya kushiriki na sisi uweze kutuambia mtaani kwako tukio lipi la watoto ambalo limeweza kutokea kupitia 0659 10 0070. Huyu hapa anasema halo, na sisi tunasema hi. Anasema watoto nawapata vyema sana kupitia 99.4 Metro FM. Ni Anko Masatu. Asante sana Masatu kutoka Liamwenge. Mwingine huyu anasema hi Metro, na sisi tunasema hi. Anasema tuko pamoja mpaka tamati by Nobe au Noble Clement wa Nansia Ukerewe. Asante sana Nobe.
Ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe tu.
Kwa meseji hiyo ndio tutakuwa tumefika tamati katika kipengele cha matukio ya watoto. Ni sasa tunaelekea katika kipengele cha majadiliano.
Ni ya watoto ndani ya Sayari ya Watoto. 1, 2, 3.
Hapo upande kabisa. Panda kabisa hapo.
Jingo hiyo ambayo inatuelekeza kabisa moja kwa moja katika kipengele cha majadiliano, ambacho kipengele hiki kinatupa nafasi nzuri kabisa ya kuweza kudadavua na kujadili vitu mbalimbali ambavyo vinatuhusu sisi kama watoto. Niko naye pia Mwene Nicholas pamoja naye Bahati Baraka Gaudens, ambao tutakwenda moja kwa moja katika kujadili mada hii na kuweza kujua chanzo ni kipi cha watoto hawa kuishi katika mazingira hatarishi. Dada Apia Mwene, tunapozungumzia mazingira haya hatarishi hususan magumu, na unauelewa gani?
Asante. Mi kwa uelewa wangu mazingira hatarishi ni yale mazingira ambayo mtu yoyote akiishi au akiwa katika mazingira yale anaweza akaathirika kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana dada Apia Mwene kwa uelewa wako mzuri huo kabisa, na nikielekea kwako kaka Baraka,
Ni yale, yani ni kila kitu ambacho kinamzunguka mtoto ambacho kina uwezo wa kumletea madhara katika mwili wake kisaikolojia au kimwili.
kwa upande wako unao nafasi nzuri kabisa ya kushiriki na sisi kupitia 0659 10 0070 uweze kutuambia unaona nini chanzo cha watoto kuishi katika mazingira haya hatarishi. Huyu hapa anaitwa Mzuma wa Mulutungulu, anasema watoto wanapaswa wapewe haki zao kama mahitaji. Asante sana Mzuma wa Mulutungulu. Na tumefika tamati kupitia kipengele cha matukio ya watoto, lakini pia majadiliano, cheka mtoto, nzangu za utoto, kachumbali time ndio inatuhitimishia kipindi kizima cha Sayari ya Watoto.
Kwa maoni au shauri unaweza kututembelea katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao wa wanahabari watoto Tanzania kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania, lakini pia katika Twitter @MwanzaYLN, lakini pia katika sanduku la posta ambalo ni 6491. Lakini pia unaweza kuangalia vipindi vyetu mbalimbali kupitia YouTube Young Reporters Network Tanzania. Mimi sina la ziada, naitwa Charles Elisante, nilikuwa na msimamizi wangu Benjamin Paul. Nikutakie tu endelee kusikiliza Metro FM.